Hello, karibu Mziwanda Bakers. Leo tutaona jinsi ya kutengeneza hizi vipipi hivi viduara kwa kutumia chenga zetu za keki. Kwa hivyo basi tuwe tunajua kazi ya kufanyia kwenye chenga zetu. Hizi hapa chenga zetu zenyewe ambao unakuta umelevel keki yako, umefanya kazi hivyo, kwa huwa zinabakia nyingi tu hizi chenga. Kwa hivyo leo nimeona tushare wote tuweze tukazifanyia nini ili tusibakie kuwa tunazigawa kula zikiwa hazina shape yoyote. Kwa hivyo leo tunaona unazisagasaga kidogo zaidi. Hapo unaandaa buttercream yako, icing, na weka chocolate paste. Sio lazima, lakini hii chocolate paste kwa sababu nimetaka hizi vipipi vyetu vya leo vya chocolate kwa sababu vinaweza vikakusaidia kupambia keki pia. Kwa nimeweka hii paste, pia ni nzuri na kwa rangi ya keki. Unaweka kiasi tu kwa sababu unajua buttercream inakuwa na sukari nyingi, kwa ile icing sugar inakuwa tamu sana, kwa hiyo na keki pia ni tamu. Kwa hiyo weka kiasi tu kwa hicho kifuko chote, ni kama kiasi cha gramu kama 100 tu. Kwa tutaichanganya vizuri na kwa kama unakanda kama unga wa ngano, unahakikisha zinashikana kabisa. Basi kwa utaratibu tu, ukishamaliza hii ikilainika, basi baadaye tutamalizia na ile nyingine kwenye mfuko iliyobakia. Kwa yote inakuwa iko katika kidonge kimoja cha mchanganyiko wetu. Ngoja uone jinsi inavyoshikana, inashikana vizuri kabisa. Kama nilivyosema awali, ni kama unga wa ngano unakuwa jinsi unavyokanda. Naona inashikana vizuri. Basi tutamalizia keki zetu zote zilizobakia hapo, hizo chenga tutavisaga vyote pamoja, basi inakuwa tayari. Ni vitamu sana, kwa hiyo ni vitu ambavyo hata kama ni mtoto basi anaweza kala tu mwisho vitatu vinne hivi basi, labda kama ni mpenzi wa vitu vya sukari sana. Kwa hivyo mahususan ni vitu vya kuweka kama topa juu ya keki, ama hivyo kuwapa watoto tu wanafurahia. Basi hapa nimeandaa vijiti vyetu, nimeviweka kwenye maji kidogo. Basi hapo ndo naviandaa na tengeneza hii round yetu. Utaweka kiasi ambacho unataka wewe, na shape unaweza ukaweka yoyote ile. Unaweza ukatumia molds pia, inatoa shape nzuri sana. Kwa vidumbukiza ndani yake na kwa vichomoa inakuwa nzuri tu. Kwa hapa nimetengeneza hivi. Hii ni shape, unaweza kuweka yoyote unayotaka. Kwa hapa nitaweka kwenye stand yetu ili kufanya vikaukie pale na miti. Visimamisha hapo. Basi utaendelea hivyo vyote mpaka viishe, na pia unaweza kuweka shape yoyote unayotaka nyingine. Tunaenda nayo tu mpaka mwishoni, na size pia. Hivi ni vizuri pia, unaweza ukamaliza. Ukimaliza hivi unaweza ukavimwagia chocolate, ukafanya chocolate ya unaweka nusu au unaweka vimistari mistari, unaweka vipipi. Yaani tu basi tu utakavyoona wewe mwenyewe kuvitengeneza vyote. Kama hivyo tumevimaliza.
Hapa sasa unaweza ukaamua mwenyewe ukavifanyia, ukatengeneza keki yako ukavitupia kwa juu, vinakuwa kama vichocolate pia. Vinapendeza kwa kweli na vinakuwa havijakugharamisha sana. Umeona kwamba ungeenda kununua chocolate labda ufanye kama topa, unaweza ukazitumia hii pia. Basi unaona kama hiki na kwa kigololi kizuri sana. Basi kama umependa video yetu usisahau kulike, pia niachie comment yako hapo chini. Utapenda kusoma nini au nini kimekufurahisha zaidi katika video hii. Asanteni sana, karibuni sana Mziwanda Bakers.